Wana Mahenge wana hamu sana ya kukusikiliza, maanake wamekuwa kila ukija wamekuwa wakifurahia sana wito wako na ujio wako, kwa sababu kwanza una maneno mazuri ya kuwafurahisha, lakini pia uwajibikaji wako umetukuka sana, na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba watendaji wake wote wanawajibika ipasavyo na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, basi nichukue nafasi hii kukukaribisha rasmi. Karibu sana uweze kuongea na Wanaulanga.
Kuja hapa nikiwa naibu waziri wakati ule, tukatembelea Epanko, tukaenda kwenye eneo la Tanza Graphite. Matatizo mengi ambayo Mheshimiwa Mlinga alikuwa ameyasema tukiwa bungeni, tulivyokuja tukakuta yote ni kweli. La kwanza, Mheshimiwa Mlinga alisema yako madini mengi yanachimbwa Mahenge, lakini hakuna fedha zinazoingia serikalini. Tukaja hapa tukasimamisha uchimbaji madini pale Epanko ili kwanza tujipange, tuelewane vizuri. Mheshimiwa Mlinga tukakubaliana, tukaanzisha soko la madini hapa Ulanga. Nafurahi wakati ule tunakuja hapa, dhahabu iliyokuwa, madini yaliyokuwa yameuzwa kutoka Epanko kwa muda wa miaka 5, fedha yake ilikuwa shilingi milioni 4 peke yake kwa miaka 5. Mlinga akasema hapana, wananchi wa Mahenge ni maskini, madini yanakwenda mahali pengine. Leo tumeanzisha utaratibu baada ya kufungua soko hili mwezi wa 4 mpaka leo, madini ya dhahabu, madini ya mbalimbali yaliyochimbwa hapa kwenu yana jumla ya thamani ya milioni 396, kutoka milioni 4 hadi milioni 396 kwa kipindi cha miezi 5. Kazi hii amefanya huyu bwana mdogo, Mungu ambariki sana. Inawezekana wakatokea watu wengine wasione umuhimu wa Mlinga, lakini nataka niwaambieni, hata mbuzi huwa haoni umuhimu wa mkia wake mpaka umeondoka. Na mimi nina imani watu wa Ulanga hamtamwangusha Mheshimiwa mbunge. Tanzania ya wanufaishe wa Tanzania wenyewe. Nataka niwatoe wasiwasi wananchi wa Mahenge. Hakuna mtu hata mmoja atakuja tena kwenye nchi yetu achimbe madini aondoke, alafu Watanzania wabaki wanashangaa. Hiyo zama ni zilipendwa. Wote wawekezaji watakaokuja hapa nchini watakuja kuchimba na madini watakayoyapata faida yake lazima irudi hapa nchini. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana kampuni ya Mahenge Resources kwa kazi kubwa walioifanya. Hata kabla ya kuanza kuchimba wameonyesha ushiriki wao kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo kwa wananchi. Wamesaidia kujenga madarasa, wanajenga ofisi za vijiji, wanasaidia watoto wetu yatima ambao hawana wazazi, wanawasomesha na kuwasaidia wapate elimu na michango mbalimbali wanayoitoa. Hicho ni kiashiria kizuri kwamba sekta ya madini kwa wilaya yenu ya Ulanga itaanza kuonyesha mafanikio. Niwaombe Mahenge Resources, yale yote mliyoyaahidi hapa mwanze kuyafanyia kazi haraka. Tunaona makampuni mengi yanaahidi vizuri kwa lugha nzuri, lakini wakiondoka wanaondoka, mtakuja kuwaona tena wakiwa na malalamiko mengine. Nina imani ninyi hamtakuwa wa namna hiyo, na mtendaji hapa ameeleza wao hawakutaka kutoa ahadi ambazo hawawezi kutekeleza. Naomba niwatakieni kila la heri, niwaombee kwa Mungu mfanikiwe zaidi. Na sasa niko tayari kupokea funguo hizo na ili tuzikabidhi kwa serikali yetu ya wilaya kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Mahenge. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu zangu, wazazi wangu, leo hii ni siku ya kipekee, siku ya furaha kwetu ya utekelezaji wa ilani yetu kama alivyosema katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuwa kila kampuni ambayo itawekeza katika wilaya yetu, wananchi wa Ulanga lazima tunufaike. Nyote mmekuwa mashahidi, madini yamechimbwa tangu mwaka 72 lakini hakuna tulichonufaika. Sasa katika serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imesema hapana, kila kampuni inayowekeza lazima iache alama. Sasa ndo haya hapa tunayashuhudia. Na mimi nawaambia watu wa TANESCO, sijui mpo hapa, watu wa TANESCO, mnaona mambo mazuri haya.
Sasa mmalizie yale masuala ya umeme, maana mitaa mingi kwetu hapa haina umeme. Kwa hiyo mnapoondoka ondokeni na message hiyo. Na mimi wazazi wangu mnanijua, staili yangu ile ile, niko upande wa wananchi siku zote. Ukicheza na wananchi wangu utaumia. Bora ukumbatie transformer lenye umeme kuliko kuchezea maslahi ya wananchi wangu. Mahenge oye! Mbona pamepoza poza? Leo kwa furaha tulionao, Ulanzi wote leo bure. Wale wote mnaomiliki baa za Ulanzi naomba tuonane nikishuka hapa bure. Sasa basi, naomba niwape manufaa machache ambayo tumepata serikali ya awamu ya tano. Rais wetu alipoingia madarakani kasema hapana kwenye upande wa madini. Sisi Ulanga kila sehemu unapoenda kuna madini. Haya mawe yote ni madini, lakini hatunufaiki nayo. Yaani Ulanga ukikosa unapata mchanga wa kujengea nyumba, lakini sehemu zote ni madini. Sasa basi, kwanza tarehe 24 wiki iliyopita serikali yetu imeingia mkataba. Yaani hiyo ilikuwa siku ya anguko la makaburu weupe na weusi. Napoongea makaburu weusi ni wale wanaokwamisha miradi. Serikali yetu imesaini mkataba wa kupata asilimia 16. Kwa hiyo mnapoona Mahenge Resources serikali na asilimia 16. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, nasema hapa huu ni mtaa wa nyumbani, kwa hiyo nikiongea sana nitakuja nitaharibu. Kwa hayo machache nasema karibu sana Ulanga, karibu kwenye sekta ya madini. Na wengi oye!
Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa wataalamu na ndugu wananchi kwa ujumla. Naomba nichukue nafasi hii kusema machache katika swala zima la siku ya leo ambalo ni ufunguzi wa ofisi au mradi uliotekelezwa na Mahenge Resources. Mheshimiwa Waziri, halmashauri yetu au wilaya yetu ni moja ya halmashauri ambayo imebahatika kuwa na akiba kubwa sana ya madini, na kama ilivyo sera ya Chama cha Mapinduzi, katika swala la madini ni moja ya vyanzo muhimu vya kiuchumi. Kutokana na sera hiyo, tukawa tumepata wawekezaji kutoka nchi za nje ambao ndio hao wako mbele yako na pamoja na makampuni mengine. Nikiri tu jambo moja kwamba kampuni hizi zote ambazo serikali imeingia ubia ni kwamba inashirikiana vizuri wilaya na halmashauri na wananchi wake kwa ujumla, na hafla hii imefanikishwa kwa ushirikiano wa pande zote mbili. Niseme tu sisi kama halmashauri tunaendelea kutekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi na agizo la serikali na kuhakikisha kwamba wawekezaji wote wamehudumiwa, wamepewa ushirikiano kwa lengo kubwa tu la kuwaletea wananchi maendeleo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa ujio wako na kukubali kujumuika na sisi katika kufanikisha jambo hili.
Success, we need to be able to offer a better alternative to potentially affected people. This is more than a cash settlement. This is about jobs. This is about housing. This is about futures.
Ili tuwe tumefanikiwa, tunapaswa kuwa na mbadala ulio bora zaidi kwa wale watu watakaoguswa moja kwa moja na zoezi hili. Hii ni zaidi ya kulipa fedha za fidia. Hii inahusisha nafasi za ajira, inahusisha makazi bora na inahusisha kesho njema ya watu hao.
When we asked you, the potentially affected persons, what you wanted, the response was, we want better housing. We want our communities preserved.
Tulipowauliza ninyi mnaoguswa moja kwa moja na mradi huu, majibu yenu yalikuwa kwamba mnataka makazi bora zaidi, mnahitaji ile familia zenu na jamaa zenu ziendelee kuhifadhiwa zikiwa pamoja.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.